Tembea kwenye mitandao ya kijamii nakutana na memes fulani zinasema kwamba imagine mtu anatoka hapa anaenda VETA na bado VETA anapata supplementary ya keki au fundi cherehani ana carry over upishi wa keki.
Eh, eh, au fundi cherehani. Lakini unajua Aziza na msikilizaji, kwamba ifikie mahali tu kwamba tukubaliane na ukweli kwamba elimu bila kuwa na ujuzi lazima mtaani tutaathirika sana na tutahangaika, sio padogo, ni pakubwa, kwa sababu una elimu, mtu anahitaji ujuzi.
Kwamba Kabisa.
Nikupe mfano hai, na ndugu yangu amesoma mambo ya driving, nafasi ya kazi imetoka, lakini bosi anataka ujue udereva alafu pia ujue na ufundi, ili iwe tu in one, kwamba anakuajiri dereva pia ni fundi.
In one. Siku hizi watu wanataka multi-purpose.
Hawezi kuajiri dereva, hawezi kuajiri fundi. Umeona eh? Sasa wewe umesomea udereva, hujasomea ufundi. Unajua ukijua ufundi, udereva ni rahisi sana, iko hivyo, lakini si kila dereva ni fundi ng'a.
Kwa nataka kusema.
Kwa hiyo serikali ina maana kubwa sana inavyotuhamasisha vijana tuende VETA. Ujuzi hauzeeki, lakini kuna muda elimu inazeeka, tusidanganyane. Historia ya mambo ya Kinjekitile Ngwale sio historia ya sasa hivi,
Si ndio maana watu wanajiupdate wewe.
umeona eh? Kwa hiyo ujuzi hauzeeki, yaani tusipuuzie.
Na
VETA ni muhimu na inatuhusu sana. Ndio maana waziri mkuu akasema huu mjadala ni mpana. Ni kweli kuna watu ambao hawaelewi tafsiri ya nini maana ya VETA. Fikiria wazazi wetu zamani walivyosoma, kulikuwa kuna chuo cha ufundi Ifunda Technical Secondary School. Unasoma masomo ya sekondari, unasoma na ufundi. Ndio maana unashangaa automatically baba yako anajua kuchomelea mpini, kajuaje? Alisoma. Baba yako umemkuta fundi cherehani, alisoma shule. Sasa hivi nilikuwa naangalia tamthilia moja kutoka China, Aziza na msikilizaji, watoto wa kindergarten ambao sisi hawa shule tunaita Montessori, wale wadogo kabisa wa shule za awali wana masomo ya ziada. Unakuta watoto wanaingia huko, kuna wanaotengeneza magari, kuna wanaoshona nguo. Ina maana wanaanza toka wakiwa wadogo, hakiwa mkubwa ataacha kuwa mbobezi.
Lazima awe mbobezi, na ndio maana hata katika elimu yetu ya shule ya msingi tunalo lile somo la stadi za kazi, watoto wanafundishwa kujua kupika vitu mbalimbali. Mimi kuna siku moja mtoto wangu alikuja akaniambia, mama, tumeambiwa kesho tuende na vitu vya kupikia keki, sijui sukari, sijui vanilla, sijui nini.
Sasa
Hii inaanza kumtengeneza mtoto akiwa tangu mdogo awe anajua ujuzi wa vitu mbalimbali.
hiyo
Na unaona hata mtoto akiwa labda shuleni anafundishwa namna ya kupika, kufanya kitu fulani, hata akija nyumbani katika yale mambo ya kusaidiana kazi za hapa na pale, mtoto bado anakuwa ana ule uzito.
ehe,
Unajua mtoto kama hajui kitu chochote, shule ashaona kabisa tunafundishwa jinsi ya kupika kitu fulani. Akija nyumbani akikuta mama unapika keki, maana yake na yeye atataka kujua zaidi.
ehe. Sasa hilo somo la stadi za kazi akati nasoma mimi lilikuwa linaitwa science kimo. Tunajifunza kupika, mwalimu anakufundisha jinsi ya kuchambua mchele, kuusafisha mpaka kuupika. Ina maana ukitoka hapo umepata elimu yako, una uhuru wa kuwa mama ntilie msomi. Ndo tunarudi kwenye mambo ya catering. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Umepata elimu yako nzuri, umepata uzoefu toka ukiwa mdogo, lakini sasa hivi mimi nasoma na degree yangu, sina ujuzi hata huu. Haya, hizo nafasi mpaka zije kutoka ni ngapi? Na tuliosoma ni wengi, lakini kama ningekuwa na ujuzi, nimepata elimu, nina ujuzi, basi ninautumia ujuzi wangu kama fursa.
Naeleza.
Aidha nikawa fundi magari mwanamke, nikawa fundi mpaka rangi mwanamke.
Na sio tu katika swala zima la ajira, unajua tunapoiangalia VETA au kuwa na ujuzi tunaangalia kwa upande mkubwa sana. Mathalan mimi ni mtu ambaye nimesomea uandishi wa habari, ni mwandishi wa habari. Lakini siku zote watu wanatuambia mshahara huu hauwezi kumtosha mtu kumtosheleza katika vitu vingi. Na ndio maana hata takwimu zinasema kwamba katika watu ambao wanaongoza sana kuwa na madeni ni watu ambao wameajiriwa, kwa sababu wanategemea mshahara mmoja. Lakini imagine mtu ni mwandishi wa habari ama ni daktari, ana ujuzi wa kupika keki. Maana kuna wakati mwingine ambao masaa yake mengine ya kazi anaweza akajiajiri yeye mwenyewe, mbali na kazi anayoifanya Akafungua biashara yake ya uuzaji wa keki, au akawa ana ujuzi labda wa kubuni mavazi. Maanake mbali na masaa yake ya kazi anaweza akafanya kazi nyingine ambayo ikamuongezea kipato zaidi ya kile. Kwa hiyo twendeni VETA. Mimi mwakani inshallah sasa nitajitahidi.
Lakini mimi pia nimeona swala la VETA, Aziza na msikilizaji, linatusaidia sana kutupunguza stress. Haya mambo ya kuwaza kukata tamaa, nitapata wapi kazi? Kazi upati, umemaliza chuo una miaka yako 23, una miaka 42, hujapata kazi, uko around nyumbani kwa wazazi, lakini ungesoma VETA, ujuzi wako ukautumia kama fursa, wala usingekuwa na msongo wa mawazo, hizi stress za ovyo ovyo hizi usingekuwa nazo. Ndio maana watu wanafanya matukio ya ajabu kwa sababu hela hana, makasiriko ya hapa na pale, amejikatia tamaa, anasema nafanya tukio nikifungwa fumililai. Lakini jamani, ukweli ni kwamba VETA inatuhusu.